Mbele, dunia nyuma, msalaba mbele, dunia nyuma, msalaba mbele, dunia.
Haleluya, mtu wa Mungu, Patiwani ilikata bila kutegemea. Lakini mpendwa, narudia tena maneno yangu, narudia tena kukwambia kwamba duniani palipaswa pawe mahali paraha sana. Duniani palipaswa pawe mahali paraha, na hatukuumbiwa kwenda kuishi mbinguni, tuliumbiwa kuishi duniani.
Nishike mkono e Yesu katika mapambano
Na ndio maana Yesu alipokuwa anaondoka aliwaambia wanafunzi wake, naenda kuwaandalia makao. Sasa kama yangekuwepo toka kuumbwa kwa ulimwengu, anaenda kuandaa nini tena?
nishike mkono e Yesu katika mapambano haya, nishike mkono e Yesu katika mapambano.
Kwa hiyo nikwambie tafsiri rahisi mpendwa, haujaweza kuishi mfumo fulani wa maisha. Hapo ulipo ni kweli umekumbatia jina fulani la kanisa, umekumbatia jina fulani la askofu, umekumbatia jina fulani la nabii, lakini nataka nikwambie hivyo vyote haviwezi kukutoa mahali ulipokwama mpendwa. Jambo la pekee litakaloweza kukutoa ulipokwama ni mfumo wa maisha. Mfumo wa maisha mpendwa, yaani nikwambie, mnahangaika sana, mnahangaika.
Sasa asilimia kubwa ya waumini kila mmoja anapigania nafsi yake ili ajaze watu, awe na heshima kubwa.
Yaani nikwambie mimi kiukweli kabisa, naona ulimwengu na wanadamu ambao hawataki kukaa kwenye maisha fulani ya ibada na maombi mengi, wanahangaika na kuteseka kwa kila namna.
Na wamegundua ya kwamba ili watu wawe wengi lazima uwatie moyo hata kama wana midhambi, na uwatie moyo kwamba wanakwenda kufanikiwa kwa kuwa watu wamekuja kwako.
Yaani wanahangaika, dhambi imewafikisha kwenye namna ambayo mioyo yao iko juu juu. Yaani wanachofikiria ni kwamba niwe na hela kama zile, niwe na kitu kama kile, nafikiri nikiwa na kile ndio mambo yatakuwa vizuri, nafikiri nikiwa na kile.
Na wengine waliosalimu ni kutoa tu sadaka na matoleo bila kujalisha watu wanaohubiri dhambi.
Lakini kumbe uhalisia ni kwamba raha haiko kwenye vitu ambavyo mtu anavimiliki.
Ukihubiri kwa habari ya toba kwamba ni kugeuza mwenendo na tabia, wanasema ni imani ngeni.
Raha ya mwanadamu iko kwa Mungu. Furaha, kitu amani anakimiliki Mungu mwenyewe, na anawagawia watu ambao wanaishi kwenye mfumo ambao yeye Mungu anataka waishi hivyo.
Na kwenye kizazi hiki kutubu ni kujiunga na kanisa, kuimba kwaya na kutoa matoleo, na wala sio mabadiliko ya tabia zile za kale.
Sasa nikushauri tu kwamba ungejaribu na ungejaribu tu, ungejaribu. Yaani ungejaribu kuingia tu uone huku ndani kuna nini, uone huku ndani kuna nini.
Bwana, waliojaa makanisani ni wale wale wahuni Bwana.
Ninajua ni kweli umekamatia na maisha fulani, umekamatia maisha fulani, najua ni kweli umekamatia dini fulani, najua ni kweli umekamatia kanisa fulani, na ndio maana una maisha fulani ya ajabu sana, maisha fulani.
Ukikemea kwa nguvu hapo wanasema umeleta imani ngeni. Hapo bado, hapo werudi.
Yani ukimwona tu mpagani anaangalia tu movie, na wewe yani ni kabisa unaona kama ni kitu ambacho na wewe unaweza ukafurahi, unaweza
Yani wahubiri wamekuwa wakitofautiana, wanaunganisha nguvu ili wapambane na wewe. Nishike Bwana, nishike Yesu, najua ulitambua ya kwamba sitakuangusha Bwana, nishike,
kikakusaidia, kikakujenga, kikakufanyia vitu, kitu ambacho unakuja kuona mpendwa, haujaonja mpendwa, haujaonja tu. Nikwambie kwamba usiku na mchana tuwapambana, tuwafanye ibada, yani kwa ugumu, kwa changamoto, tunafanya ibada, tunaomba, tunatengeneza aina ya maisha ambayo mpendwa Yesu halisi atatokea.
nishike Yesu, nishike Bwana, unishike Yesu, nishike Bwana, nishike.
Mpendwa, mimi nikwambie aina hii ya maisha nitaishi hata kama nitaonekana kwamba mimi ni analogi, nakwambia potelea pote, ni heri nikaonekana analogi tena kwa muda kitambo, lakini nikajitengenezea namna ya mimi kuwa wa thamani kwa siku nyingi na nikaishi siku nyingi duniani.
Oh, haleluya. Nishike Bwana. Shetani alipoona ameshindwa kupitia maaskofu na wachungaji, alitumia familia yangu, watu wa nyumbani mwangu. Kila jema nililotenda kwao waligeuza kuwa ni ubaya na kunijia juu kusema hata imani ya msimamo
Kwa sababu nikwambie, matumaini ya kukata tamaa kuishi duniani na kutamani kwenda kupumzika, hiyo yote imetokana bado na maisha ya dhambi.
Hata hivyo nikawaambia, wapendwa, mimi nilikuwa nimekosea.
Mimi ni heri nikaishi analogi, ni heri nikaishi analogi kwa siku nyingi zisizojulikana idadi, kwa miaka mingi, kwa miaka mingi mpendwa, kama tu nitatafuta badiliko liwezalo kunifanya duniani nipone ndipo mahali pa kufurahi, hata kama nisipoishi, nisiponenda, nisipokaa, nisipotazama, nisipofanya mambo ambayo ulimwengu wanaamini kwamba katika hayo ndimo zilimo furaha, lakini mimi bado niwe nina maisha ambayo nitakuwa ni kuabudu tu, kutazalisha kwa kuabudu tu, yani kuabudu peke yake liwe ndilo jambo ambalo moyo wangu utafurahi, maisha yangu, yani liwe ndio jambo ambalo kabisa naona ni burudiko litakuwa inaendelea.
Mungu aliponiridhisha alisema nikanena yote atakayoweka kinywani mwangu. Baadhi yao walinijibu, habari za Mungu wako tunazo, tunataka kututii kama unyenyekevu. Hey, niliona dharau ya kiwango cha juu sana kumdharau Mungu pamoja na mtu wake. Na ndugu wana mamlaka ya kuamua hatima ya maisha ya mtu. Niligundua kuwa ni kutabataba kwa shetani. Hatimaye mapambano yaliendelea, nikagundua nahitaji msaada wako tu Bwana. Nishike, sitakuangusha. Kwani hapa nilipofika haikuwa rahisi.
Mpendwa, mimi ni hilo hilo hilo, yani mimi nikwambie kabisa, Mungu hilo anishike tu mkono, yani siku zote, siku zote.
Hata baadhi yao waliosimama kinyume changu sasa wamekiri ya kwamba mtu huyu habatishi.
Na hivyo ambao unajua na unafahamu kwamba Mungu kanipa kuchagua njia iliyo sahihi, nami ile njia iliyo sahihi kwa vile nimeshaiona na nimeionja kwa sehemu, nimeipapasa.
Naamini ya kwamba ulipoona kusema kunijiamini watu wakubwa wangezidi, nitambua ya kwamba
Watu ambao tulikuwa hatuamini aina fulani ya maisha inawezekana, kama tumeweza kuamini na tumeingia, tumeona kumbe inawezekana.
sitakuangusha. Naam, ulijua ya kwamba waliosimama na imani hii hata ikanifikia mimi kwa baraka kuamini, hawakuipita hapa kwa namna rahisi.
Mpendwa, nikwambie, kuna maisha tuliishi, tulihisi kila kitu ni kizuri, tulihisi kila anachosema mpagani cha kufurahisha ndicho ni kweli kinafurahisha, tulihisi kila anayesema labda amevaa suruali anapendeza, labda binti, tulihisi kila anayeonyoa ovyo ndo anapendeza.
Walikutana na upinzani wa watu waliochagua, walikutana na upinzani kutokea kwa watu wa kabila lao, walikutana na upinzani kutokea kwa watu wa dini zao walioitwa Wakristo, wahubiri, makuhani, kama inavyotokea hivi leo.
Lakini sasa mpendwa, hatujafahamu hivyo tena, si tu kwa sababu tumekalili, lakini tumefahamu kwamba kiko kitu cha asili kitokacho kwa Mungu, hicho ndicho cha maana kuliko vyote.
Lakini waliendelea kusimama na kuisimamisha na agano lako.
Kwa hiyo mtu kama anatafuta jambo fulani na akajitenga na hicho, akajitenga na Mungu mwenyewe ambaye yeye ndiyo mtoaji wa vyote, tafuta kwa njia yako yoyote, hauwezi ukafika kwenye level ambayo Mungu alitaka uwe nayo.
Hata mimi nakuahidi Jehova, kijiti hiki nakifikisha salama kwa habari ya kwamba huenda nitauawa, nitateswa, nitatengwa, nitauliwa.
Tafuta, yani tengeneza njia, tengeneza mkato, tengeneza chochote unachokijua, lakini hakiwezi kukufikisha kwenye level ambayo Mungu alitamani kwa wokovu, alitamani kwa wewe kuishi duniani uwe nayo hiyo level.
Lakini kwangu licha ya yote hayo nitakufa kifo cha aibu ama ulichokufa Bwana. Nishike tu mkono, nishike tu mkono, nishike tu mkono, niko tayari na Baba. Haleluya.
Niseme tu jambo moja, dhambi imeufikisha mbali sana ulimwengu, dhambi imefikisha mbali sana ulimwengu. Fikiria tu kubadilika. Maandiko yanasema mtu yule nitakayemtazama ni mtu mwenye moyo uliopondeka, atetemekaye asikiapo neno langu. Fikiria kuwa ni mtu ambaye umepondeka moyo.
Yesu, sina maana ya kwamba nimelemewa, sina maana ya kwamba nina hofu kikombe hiki Hapana, nishike tu mkono, nishike tu mkono.
Fikiria kuwa ni mtu ambaye siku nyingi utakaa malangoni pa Bwana. Sikatai kazi, utapiga kazi, lakini muda utakaobaki utakwenda malangoni pa Bwana. Utaita hapo, utaita, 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 yani mpaka yale matokeo ya kupauka kwa dhambi yaondoke kwenye mwili wako, mpaka mawazo ya dhambi yaondoke, yafyonzwe.
Umeniamini kwamba niko komando, nimekubali siwezi kurudi nyuma kirahisi. Nimetukana matusi ya kila namna, nimesifiwa sifa za kila namna.
Yani utengeneze mfumo utakaoingiza ugumu kwenye mwili wako.
Kawaida watu wengi kupotelea katika kusifiwa, lakini mpaka leo hii umenisaidia kufika hapa
Yani utaabudu, utamtafuta Mungu mpaka mwili wenyewe unakuwa kama unakunjwa kunjwa, mawazo fulani uliokuwa nayo yanaondoka kabisa 100%. Huo mfumo, nikwambie, huo mfumo kama upo hapo ulipo, ni heri ukimbiepo mapema.
Imani ya ajabu ya ufurahisha moyo wangu mimi.
Kama haupo hapo ulipo, ni heri ukimbiepo, kwa sababu ndio mfumo ambao unaweza kusaidia, na ukiukimbia huo hauwezi kufika popote, hauwezi kufika popote.
Wokovu wa kweli unaogusa maisha yangu mimi.
Nakwambia, somea vifungu Biblia, Biblia kariri hii, kariri sana, utakariri sana hapo, nikwambie, utakariri, utakariri vifungu, utakariri vifungu, utakalilishwa vitabu, lakini mpendwa, hautabadilika.
Msalaba wa kweli unaobadili tabia zangu. Kazi ya msalaba iliyonyosha maisha yangu.
Utaamini sitokufa, utaamini sitoumwa, utaamini hata nitokee mabaya, utatabiriwa, utawekewa mikono, utaombewa, utatoa sadaka, utafanya hiki, lakini hautakuwa salama.
Imani ya kweli ndiyo ile inayogusa moyo wangu. Wokovu wa kweli ni ule unaobadili tabia zangu.
Njia pekee ya kuwa salama ni wewe mwenyewe kuamua kufanya toba ya kweli, na kwa ile toba ya kweli kila siku ukangoja malangoni pa Bwana, kila siku ukajitenga na uovu kwa siku nyingi, sio ukaishi kwa holela, sio ukaishi kwa holela. Hatushindi maisha ya dhambi, hatuishindi dhambi inayosababisha madhara kwa sababu tu Mungu ametuwezesha, bali pia kwa sababu tunaishi kwa mpangilio fulani wa maisha unaotuwezesha kutokeza kwenye aina fulani ya sura. Nikwambie, hilo ni jambo la muhimu sana kuliko kusomea vifungu vyako. Ni jambo la muhimu sana kuliko kuombewa. Ni jambo la muhimu sana ukafundishwa mfumo unaoweza kuondoa dhambi, ukafundishwa mfumo unaoweza kukufanya uishi juu ya dhambi.
Kuna watu husema ya kwamba Bwana huangalia moyo. Kuna watu husema Bwana hatazami nje,
Ni jambo la muhimu kuliko kutabiriwa mema.
wakati Biblia inasema kimjazacho mtu ndicho kimtokacho.
Ni jambo la muhimu kuliko kuambiwa utabarikiwa. Ni jambo la muhimu na la maana ambalo nakuhakikishia 100% wewe ukiweza, yani ukafundishwa jinsi ya kuwa juu ya dhambi na ukaishi juu ya dhambi, nakwambia utakuwa mtu wa thamani, utakuwa mtu wa thamani.
Hivyo wokovu wa kweli lazima uanzie ndani. Hivyo wokovu wa kweli lazima utokeze matokeo nje.
Na kwa sababu maisha ya kuishi juu ya dhambi lazima yaungamane na maombi masaa mengi siku zote, masaa mengi maombi, masaa mengi, masaa mengi.
Hapo hakuna kujikubali mwili wako na ukasababisha kazi ya msalaba ikapotea
Baada ya kazi unakwenda unaomba, unakwenda unaomba.
kwa sababu ya tamaa hizo zilizojaa ndani yako, ukapotea.
Nikwambie utakuwa mtu wa thamani sana. Mimi nikwambie, karibu sana kwenye neema hii, karibu sana, karibu sana.
Na ndiyo maana kazi ya msalaba kukubali vile anavyosema yeye.
Acha mitazamo ya dini, acha mitazamo ya kusema nimezaliwa kanisa fulani, nitakufa kanisa fulani.
Hapo ndipo
Utakufa kizembe mpendwa, Utakufa kizembe. Alafu watu kama mimi hapa nikija kwenye msiba wako nitasema mtu kama huyu nishaimwambia atakufa kizembe na hakuamini.
Imani ya kweli ni ile inayobadili maisha yangu mimi.
Ndio nikwambie hivyo yani, hata ukiombea sasa hivi kwamba afe kwanza yeye, wewe omba tu aina ya maombi.
Kweli ni ule unaobadili maisha yako.
Sababu ninachojua mimi ni kwamba hakuna aina ya maombi yenye nia mbaya Mungu anayeweza kuyajibu. Kwa hiyo wewe omba tu maombi yote, lakini mimi nasema ukifa kizembe nitakuja kusema ulikufa kizembe. Ukifa kizembe nitakuja kusema tena hadharani kwamba nilimwambia atakufa kizembe. Lolote liwalo na liwe, kama kwa hilo tu nitahesabika mchawi, hamna shida. Lakini mbele hakuna njia, mbele moto unawaka, mbele hawezi ukamaliza mwendo salama. Dhambi mpaka hapo tu ulipo imekufikisha pabaya, mpendwa. Hata kama unasema mimi naangalia movie na wewe tu ni mlokole fulani naangalia movie, mimi napenda mwenyewe, nasikiza Bongo Flava napenda. Mpendwa, sikiza nikwambie, ni maisha fulani ya dhambi. Dhambi ndio iliyokufikisha hapo, imekufikisha una Bwana asifiwe na Bongo Flava yako unaona ni kawaida. Una Bwana asifiwe, yani tu maisha fulani tu ovyo ovyo unaona ni kawaida mpendwa. Ni dhambi, ni dhambi, ni dhambi mpendwa. Usikubali hiyo hali, usikubali iendelee kukaa na wewe. Badilika tu mpendwa. Mimi nakuhakikishia badilika, la sivyo pamoja na Bwana asifiwe yako, nikwambia hapa duniani patakuwa ni pachungu na utaondoka kwa sura ambayo ni ya aibu sana. Neema nyingi ya Kristo Yesu iwe pamoja nao. Nitaweka tu clip mbalimbali hapo chini ambazo zinaweza kukusaidia kwenye description.
Bila hivyo haiwezekani.
Nitaweka clip mbalimbali ili.
Ombewa uombewavyo, kalilishwa maneno unavyokalilishwa, hautakaa salama.